Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Sababisha mambo haya. Eh bwana,
Serikali yenu na chama chenu tutajitahidi kufanya yale mambo yote ambayo mmeyaomba kutoka kwetu. Natambua kwamba kuna uhaba wa ajira. Tutajitahidi kuongeza ajira kadri zinavyowezekana, kuwapata vijana zaidi, kuwapa ajira. Natambua kuna vikundi vya vijana ambavyo bado hamjapata mikopo, na kuahidini tutaongeza fungu la mikopo ili vijana wengi zaidi tuweze kuwafikia. Ninatambua kwamba vijana hivi tunapokwenda kwenye uchaguzi, wengi wenu mtagombea katika nafasi mbalimbali za dola. Ahadi yetu kwenu ni kwamba vijana tutakushikeni mkono ili muingie katika nafasi hizo. Tunataka tuone vijana wengi zaidi katika Bunge la Jamhuri, tunataka tuone vijana wengi zaidi katika Baraza la Wawakilishi. Naomba nitoe shukrani. Shukrani zangu ziende kwa UVCCM makao makuu chini ya Comrade Kawaida. Vijana mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Shukrani zangu ziende kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Kwa kweli kama ungeniambia kwamba mambo yatakuwa hivi, ningekwambia husemi kweli. Nimejionea mwenyewe. Hongereni sana.
Nikushukuru sana. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya vijana na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla kukushukuru kwa dhati. Kwanza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliongoza taifa letu kwa salama na amani kubwa sana. Lakini kubwa zaidi kuiongoza nchi hii kwa maendeleo na mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa, hongera sana na tufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wa chama chetu. Hongereni sana kwa kuifanya Tanzania iwe salama.
Kama mwenyekiti, katibu mkuu alishaeleza miongoni mwa sababu ya kuanzisha programu hii, lakini nataka tukueleze, na kwa kuwa tumetambua fika idadi ya vijana katika nchi yetu ya Tanzania ndio wengi, miongoni mwa malengo ya programu hii ya Kijana na Kijani inayokwenda na kauli ya tunazima zote tunawasha kijani, inayo dhamira Na nia ya kwenda kuondoa viongozi wote wazembe, viongozi wote wasiokuwa na msaada kwa vijana, na badala yake kuwaweka vijana wa
Zenj TV, tujivunie nyumbani.